Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Nchini Ufilipino, idadi ya vifo vinavyotokana na kimbunga kikali kilichoipiga nchi hiyo imeongezeka kufuatia zaidi ya watu 200 kuuawa. Watu wengine 52 bado hawajulikani walipo, na miji mikubwa katika taifa hilo pamoja na mikoa mbalimbali iko katika hali ngumu ambapo mawasiliano yameharibika na nishati ya umeme imekatika. Aidha, watu wanaomba msaada wa chakula pamoja na maji, kwa mujibu wa maafisa waliotoa taarifa hiyo hii leo. Kimbunga cha upepo mkali kilipiga taifa hilo tangu siku ya Ijumaa na kuelekea katika bahari ya kusini mwa China. Kwa mujibu wa polisi wa Ufilipino, takriban watu 208 wamefariki dunia, 52 wakiwa hawajulikani waliko na 239 wamejeruhiwa. Idadi ya waliokufa ikitarajiwa kuongezeka kwa sababu miji mingi na vijiji bado havifikiki kutokana na maporomoko yaliyoharibu miundombinu mingi ya mawasiliano na kuharibika vibaya kwa barabara. Polisi wametumia mabomu ya machozi pamoja na milio ya risasi hewani kuwatawanya baadhi ya waandamanaji ambao wamekuwa wakifunga barabara kwa mawe katika maeneo mengi ya mji wa Goma katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mapema hii leo asubuhi. Ingawa hali imeripotiwa kuanza kurejea katika hali ya kawaida, maafisa bado hawajatoa taarifa yoyote, lakini wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa watu wawili wamepoteza maisha. Kile ambacho hapo awali kilikuwa ni wito kwa miji mikuu, ikimaanisha kuwa watu wote wanapaswa kukaa nyumbani, kugeuka makabiliano kati ya polisi na baadhi ya waandamanaji. Mvutano huko Goma ulikuwa katika manispaa 10 kati ya 18 za manispaa hiyo. Mashirika ya kiraia yametoa wito wa siku ya kususia kushutumu kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika mji huo. Wiki iliyopita watu watano wameripotiwa kuuawa na watu wenye silaha, kile ambacho maafisa wamethibitisha kuwa ni uvumi ulioenea katika mitandao ya kijamii kuhusu kuwepo kwa polisi wa Rwanda ili kutuliza ukosefu wa usalama huko Goma umeongeza hasira. Jeshi la Ethiopia limeripotiwa kudhibiti tena mji wa kihistoria wa Lalibela kutoka kwa waasi wa Tigray. Hatua hiyo imekuja huku kukiwa na tangazo la kundi la TPLF kuwa linajiondoa katika maeneo yote katika maeneo ya Amhara pamoja na Afar. TPLF limesema limechukua uamuzi huo ili kusafisha njia ya suluhu ya amani katika mgogoro kati yake na serikali. Mzozo huo umesababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu huku juhudi za upatanishi za kimataifa hadi sasa zikishindwa. Haijulikani ni lini wanajeshi walichukua tena mji wa Lalibela, lakini naibu waziri mkuu Demeke Mekonnen Hassan ametembelea mji huo hasa katika eneo la Amhara. Mji wa Lalibela ni maarufu kwa makanisa yake ya mwamba ambayo yalianza karne ya 12 na 13 na ukateuliwa kuwa ni kituo cha urithi wa ulimwengu cha UNESCO mnamo mwaka 1976. Mji huo umebadilishwa katika mikono mara kadhaa kati ya waasi pamoja na jeshi la serikali. Siku ya Jumamosi, serikali ilisema wanajeshi wake wamechukua tena miji mingine kadhaa pamoja na Waweldia. Kundi la TPLF limekuwa likiwaondoa wapiganaji wake kutoka maeneo ya vita na kuwarejesha katika ngome yake ya Tigray baada ya kulazimishwa kuachana na mpango wake wa kusonga mbele hadi mji mkuu wa Addis Ababa. Kundi hilo limesema hatua hiyo inakuja kama sehemu ya marekebisho muhimu ambayo ilikuwa ikiyafanya, ingawa haikuthibitisha kuwa imejiondoa kutoka katika eneo la Lalibela pamoja na Weldia. Waziri Mkuu Abiy Ahmed wa taifa hilo la Ethiopia amekuwa mstari wa mbele kuongoza mapambano dhidi ya TPLF. Kundi hilo pia limekuwa likikumbwa na mashambulizi ya anga. Maelfu ya watu wameripotiwa kuuawa, mamilioni wameachwa bila makao na karibu milioni 10 wanahitaji msaada wa chakula. Jopo la wanasayansi kwa ushirikiano na shirika la anga za mbali la Ulaya, yani ESA, kwa ushirikiano na shirika la anga za mbali la Urusi, yani Roscosmos, wametangaza uvumbuzi wa kiwango kipya kikubwa cha maji katika sayari ya Mars. Maji hayo yamepatikana katika sakafu ya korongo la Valles Marineris, wenye korongo kubwa na lenye kimo kirefu zaidi katika mfumo wa jua. Chanzo hicho kimegunduliwa na satellite inayofahamika kama Trace Gas Orbiter, yani TGO, ambayo imekuwa ikifanya uvumbuzi katika sayari ya Mars tangu mwaka 2016 Kwa kutumia kipimo cha Fine Resolution Epithermal Neutron Detector, yani FRIEND, ambacho kitaruhusu kupimwa kwa hydrogen kwa hadi mita 1 chini ya sakafu ya Mars. Dr. Igor Mitrofanov, kiongozi wa jopo la wanasayansi wanaotumia kifaa cha FRIEND, amesema kuwa wameweza kupenya hadi mita 1 chini ya sakafu ya vumbi jekundu na kupata kiwango kikubwa cha hydrogen katika eneo la korongo la Valles Marineris. Milio ya makombora ya kuzuia ndege imesikika katika eneo la kinu cha nyuklia cha Bushehr katika taifa la Iran, na imeelezwa kwamba ni kutokana na mazoezi ya ulinzi wa anga yanayofanywa katika taifa hilo ili kuongeza uwezo wake wa mifumo ya ulinzi. Hayo yameelezwa na afisa mmoja aliyezungumza na shirika la habari ambalo kwa sehemu linamilikiwa na serikali ya Iran la Fars. Muhammad Taq Iran amesema mazoezi hayo yamefanyika alfajiri ya siku ya Jumatatu ya tarehe ya 20 mwezi wa 12 mwaka 2021, yakiwa ni maandalizi kamili yaliyoratibiwa na vikosi vya jeshi la ulinzi. Mazoezi hayo pia yanashuhudiwa wakati wa mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja baina ya Iran pamoja na Marekani yakiwa yameanza kufufuka tena na kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 uliofikiwa kwa pamoja na nchi zenye nguvu duniani, lakini Marekani ikaiondoa miaka mitatu iliyopita kwa kuwekea vikwazo vikali Iran. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema nchi yake haitohofia kupambana na Marekani, lakini inakaribisha ushirikiano ikiwa kuna faida kwa pande zote. Katika hotuba yake iliyochapishwa katika tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang Yi amesema matatizo katika uhusiano baina ya Marekani pamoja na China yameelekezwa katika dhana mbaya zenye lengo la kimkakati ambazo zinatoka upande wa Marekani, na ikiwa kuna mapambano basi China haitohofia hatua hiyo na itapigana hadi mwisho. Aidha, Waziri Wang amesema hakuna madhara yoyote katika suala la kuwepo kwa ushindani, lakini unapaswa kuwa na matokeo chanya. Uhusiano baina ya Marekani na China uko katika kiwango kibaya cha kutokuwepo kwa maelewano, ikiwemo panapohusika suala la janga la COVID-19, biashara, haki za binadamu, pamoja na hatua ya China iliyoongezeka ya kuishinikiza Taiwan. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.